Serikali mkoani Simiyu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wameanza mpango mkakati wa kukabiliana na changamoto ya idadi kubwa ya wategemezi, ambapo zaidi ya asilimia 51 wakazi wote mkoani hapa ni watoto wadogo kuanzia umri 0 mpaka miaka 14. Disemba 21, 2023, wakiwa kwenye kikao kazi cha uragabishi wa uzazi wa mpango na afya ya uzazi, mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda akataja kuwa asilimia 57.8 ya wakazi wote mkoani hapa bado wapo shule, huku mshauri mwelekezi wa afya na maendeleo kupitia asasi ya TMEPID Mchungaji James Mrali akisema mkoa huu ni wa mwisho kwa matumizi ya njia ya uzazi wa mpango.
Asilimia 51 ya wananchi wa mkoa wa Simiyu ni wana umri wa miaka 0 mpaka 14, maana yake wako wanasoma shule za msingi na sekondari. Katika mkoa wetu watoto kufikia 0 mpaka miaka 17 ni asilimia 57.8. Maana yake Simiyu asilimia zaidi ya 60 ni vijana ambao wako chini ya miaka 17. Nusu ya wananchi wa mkoa wa Simiyu ni vijana waliopo chini ya miaka 10 na ngapi? Na saba. Utegemezi unakuwa mkubwa.
Mkoa wa Simiyu una kiwango cha chini sana cha matumizi ya njia za uzazi wa mpango za kisasa kwa sababu ni asilimia 9 ukilinganisha na kiwango cha wastani cha taifa cha asilimia 31.1. Inauweka mkoa kuwa wa mwisho katika takwimu hii.
Kwa mujibu wa muuguzi mkuu wa mkoa wa Simiyu Adivera Mtaitina, akiongea kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa huu, anasema utafiti wa mwaka jana unaonyesha wasiotumia uzazi wa mpango mkoani hapa ni asilimia 89.1.
Kutokana na utafiti uliofanyika mwaka jana kutoka TDHS ya 2022, asilimia 10.9 wenyewe walionekana kwamba wametumia njia ya uzazi wa mpango, njia yoyote wametumia. Lakini asilimia 7.8 wenyewe walionekana wanatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango. Asilimia 5 wenyewe walionekana wanatumia zile traditional methods.
Daktari Emmanuel Constantine anasema uzazi wa mpango una faida kubwa kwa mama, mtoto na baba pia.
Ule mji wa mimba unapata muda wa kupumzika, lakini mama mwili unajengeka pia kwa ajili ya kujiandaa kubeba mimba nyingine, hivyo kumpungukia hatari ya kuweza kupata shida zitokanazo na uzazi. Mama anapotumia njia za uzazi wa mpango, mtoto anapata muda mrefu wa kunyonyesha, hivyo kumwepushia athari ya kuweza kupata utapiamlo mkali. Mtoto anakuwa na afya njema, lakini pia mahusiano kati ya mtoto mmoja na mwingine pia yanaimarika. Anapata muda pia wa kumlinda baba. Kwa hiyo uzazi wa mpango una faida pia kwa baba, kwa sababu anapata muda wa kukaa na mama kuliko ile mwaka mmoja mimba, mwaka mwingine mtoto.
Hilda Simon na Evodia Revocatus ni wakazi wa wilaya ya Bariadi, wanasema uzazi wa mpango una faida kubwa kwenye upangaji wa majukumu ya kifamilia.
Kuhusiana na uzazi wa mpango, na watu wengi wanaogopa uzazi wa mpango kwa kusema kwamba uzazi wa mpango unaweza ukawafungia kizazi, na wanasema saa zingine ukiutumia unaweza ukakaa muda mrefu bila kuzaa. Cha msingi ni elimu itolewe kwa kina mama ili waweze kupanga uzazi wa mpango unaostahili na waweze kuzaa watoto ambao wanaweza wakawatunza.
Unakupangia bajeti ambao watoto utaweza kuwalea we mwenyewe. Utaangalia na bajeti ya familia inalinganaje, utawatunza watoto wapate elimu ya kutosha, wapate chakula cha kutosha, magonjwa mengine hayatajitokeza.
Bado kuna kila sababu ya kuwekeza kwenye elimu ya uzazi wa mpango kwa mustakabali wa kizazi kijacho, ili kiweze kukua kwa kuzingatia malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, kwa kuzingatia lishe bora, ujifunzaji wa awali, afya, malezi yenye mwitikio sambamba na ulinzi na usalama wa mtoto. Na ili yote yafanikiwe, lazima watoto wapeane nafasi kati ya kizazi kimoja kwenda kingine. Kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.